Ndiyo, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Mimi ndo nahodha wako kwa wakati huu, lakini nikukumbushe tu ya kwamba unatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kwelikweli hawa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mambo vipi bro?
Yeah. Mimi buheri wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, karibu sana Data Sports.
Shukran, shukran jazilan. Yeah.
Sawa, tunakwenda kubisha hodi katika klabu ya Young Africans ambao tayari wametanguliza mguu mmoja mbele katika hatua ya nusu fainali.
Yeah.
Inanukia nukia hivyo wananchi baada ya kuwapiga Rivers United kwao mabao 2-0.
Yeah, yeah. Yeah.
Yes, tunataka tupate ufafanuzi kidogo Yanga Afrika ikitokea kwenye mchezo wa marejeano utakaopigwa tarehe 30 katika dimba la kwa Mkapa, kama atapata matokeo na kuingia nusu fainali,
Yeah. Yeah.
mambo atakaaje kwenye viwango vya CAF kwenye timu yenyewe Yanga Afrika, lakini pia itasaidia nini kwa taifa kwenye viwango vya CAF?
Swali zuri sana kwa sababu hata mimi nimekuwa nikikabiliana nalo kupitia ukurasa wangu wa Insta Ramadhani_Mbwaduke.
Underscore Mbwaduke, ndio.
Kuna baadhi wamekuwa wakihoji, ndio inakuwaje sasa kwa mfano Yanga wamefanikiwa kufuzu nusu fainali, nafasi atasogea, yes, kwenye viwango vya CAF, lakini pia kuhusu taifa itakuwa vipi?
Atasogea au atarudi? Ndio. So dakta.
Ni kweli unajua Yanga, kwanza nataka kujustify kauli yako kwamba imetanguliza mguu kuelekea nusu fainali.
Ndio.
Uko sahihi kusema hivyo, sio kwamba tayari imeshafuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, lakini kitendo cha kushinda mabao 2-0 ugenini maana yake imejiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kufuzu kwa hatua ya nusu fainali, kwa sababu unajua katika kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, mabao ya ugenini yana nguvu zaidi.
Sana.
Kwa mfano ikitokea matokeo yamelingana, kinachoangaliwa ni kwamba je, nani amepata matokeo, amepata goli ugenini, magoli mangapi ugenini dhidi ya mwingine pindi walipokutana ugenini. Maanake kila mmoja anacheza kwake, anacheza ugenini. Sasa kushinda mabao mawili maanake imeongezea Yanga wigo wa kusonga mbele kama ifuatavyo.
Ndio.
Kwanza, sare yoyote itawafanya Yanga wafuzu kwa hatua nusu fainali.
Ndio.
Hiyo option ya kwanza. Option ya pili, kushinda. Ushindi wowote utaifanya Yanga ifuzu kwa nusu fainali.
Ndio.
Tatu, ikipoteza mechi kwa tofauti ya mabao yasiyozidi mawili, Yanga inafuzu kwa hatua ya nusu fainali. Yaani ikifungwa kwa mfano 1-0, Yanga itafuzu nusu fainali kwa sababu wao wameshinda 2-0, si ndio?
Ndio.
Wakifungwa Yanga 2-1 kwa mfano, bado Yanga watafuzu kwa hatua inayofuata. Wakifungwa 4-3, yani kwa tofauti ya mabao yasiyozidi, yes, maana yake Yanga watafuzu.
Yasizidi mawili. Yanga ameenda.
Yes. Sasa maana yake wana wigo mpana zaidi wa kufuzu kwa nusu fainali. Lakini kwa mfano wamefungwa 2-0, maana yake mechi itakuwa sare sasa, kwa sababu Yanga kule ameshinda 2, au nao wakishinda 2 itabidi waongeze dakika, zikiendelea kuwa sare mpaka dakika 120, basi mikwaju ya penalti, na penalti hazina mwenyewe.
Shindikana.
Ndio maana unasema haijaisha mpaka ishe. Mechi haijaisha.
Yes.
Ila ukweli unabaki kwamba Yanga wana nafasi kubwa zaidi ya kusonga mbele kwa hatua ya nusu fainali. Na hiyo kwa Yanga na pengine kwa taifa itakuwa ni rekodi, kwa sababu tangu michuano hii iitwe kombe la shirikisho, hapa nafafanua vizuri zaidi, hakuna timu imewahi kufika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho, kwa sababu michuano hii siku za nyuma CAF ina michuano mbalimbali na majina mbalimbali, kombe la washindi, kuna kombe la CAF ambalo lilikuwa linadhaminiwa na Moshood Abiola na makombe mengine mengine, lakini kombe la shirikisho tangu lianze kuitwa hivyo, Yanga wenyewe hii ndio mara ya tatu tu kuingia katika hatua ya makundi.
Ndio.
Mwaka 2016 waliwahi kuingia hatua ya makundi, wakawa pamoja na TP Mazembe, wakawa na Mobejaia, wakawa na Medeama.
Ndio.
Yanga wakamaliza mkiani, wakimaliza wakiwa na pointi 4, wamefunga mabao 4, wameruhusu mabao 9. Wakatolewa. Wakaja mwaka 2018 Yanga tena ikaingia hatua ya makundi kombe la shirikisho ikiwa na USM Alger ya Algeria, Rayon Sports ya Rwanda na Gor Mahia ya Kenya. Yanga tena wakamaliza wakiwa na pointi 4 baada ya kushinda mechi moja, sare moja, wakamaliza kwa kufunga mabao 4, wakaruhusu mabao 13. Wakamaliza mkiani, wakatolewa. Msimu huu Yanga sio tu kwenye makundi wamevuka, bali waliongoza kundi kwa sababu wakiwa na US Monastir, wakiwa na Real Bamako, wakiwa na TP Mazembe ya DRC ambayo kabla ya kuanza kwa michuano walikuwa ni timu namba 8 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 30.5.
Ndio.
Bado Yanga wakaongoza kundi lile wakiwa na pointi 13, wamefunga mabao 9, wameruhusu 4, kwa tofauti ya mabao 5 wakawa kileleni, wakifuatiwa na US Monastir nao pointi 13, lakini wamefunga 8, wameruhusu 4, kwa tofauti ya mabao ni 4. Lakini Yanga sio tu kuongoza kwenye kundi lao, lakini ukizichukua timu zote 16 zilizofuzu kwa hatua ya makundi, Unajua makundi yalikuwa manne, timu nne nne. Ukizipanga Yanga inakuwa ndio yenye matokeo bora namba 1, ya pili US Monastir, ya tatu ASEC Mimosas, ya nne Marumo Gallants ambayo yenyewe ilimaliza na pointi 12.
Ndio.
Si ndio?
Hapo hapo kidogo Lakini ubora huo ambao Yanga umepewa kwenye kundi lake lilomaliza kushika namba 1 imesaidia kufika.
Yes.
Stories zimekuwa nyingi Rama. Inaonekana labda timu aliyopanga nao Mazembe ilikuwa imefulia nini ilikuwa hivi
Kwanza ondoa neno kupewa katika hiyo nafasi. Kupata nafasi kwenye kundi kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne sio kupewa, inatokana na wewe ulivyo perform, ulivyopambana kwenye kundi lako.
Kupambana, yes. Ndio.
Yanga kumbuka walikuwa wa kwanza na pointi 13. Yaani sio kwamba wamejiweka wenyewe. Wamejiweka kwa kile walichokionyesha uwanjani. Sio kwamba kuna mtu kawapanga hapa Yanga, hapa wakae fulani. Na kwenye kundi lao ilikuwa hivi. Mazembe ndo alikuwa anapewa nafasi kubwa kwenye makaratasi iongoze kundi kwa sababu walikuwa na pointi ngapi?
Ndio.
30.5 kwa ubora wa soka barani Afrika. Kwa hiyo ni timu ya 8 kwa ubora. Yanga, US Monastir, Real Bamako zote kwenye viwango vya CAF baada ya zile zote kufuzu hatua ya makundi zilikuwa namba 48 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, zikiwa na pointi 55. Si ndio?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo zile zote zile viwango sawa kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kwenye viwango.
Ndio.
Yaani hizi timu zote tatu zilizobaki isipokuwa Mazembe, wao ni timu ya 8 kwa ubora barani Afrika wakati michuano ikianza. Hapa tusheka sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba walikutana sijui na timu hii timu hii, hapana.
Walikutana timu dhaifu dhaifu hivi nini, mambo yakawa mengi kule.
Hapana, hapana. Hapana. Lakini sasa baada ya kufuzu kwa hatua robo finali, Yanga wakawa na pointi 10 sasa. Kwa hiyo ika move kutoka nafasi ya 48 mpaka 28. Lakini kabla hata msimu kuanza, Yanga ilikuwa timu ya 75. Katika timu 75 katika viwango, yani katika ukipanga nafasi ya kwanza mpaka 75 ndo kulikuwa na timu mbalimbali hapo zilikuwa na pointi. Unaingia kwenye viwango vya ubora vya CAF. Unajua uingii kwenye viwango vya ubora vya CAF mpaka timu yako, timu yenu iweze kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika ndani ya miaka mitano, yani ndani ya misimu mitano.
Ndio.
Kama timu haijawahi kuingia hatua ya makundi, haipati pointi na haingii katika orodha ya viwango. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo unapotaja timu ya kwanza mpaka timu ya fulani, hizo nyingine hizo maana yake hazijawahi kuingia makundi katika misimu mitano, kwa hiyo haziingii kabisa kwenye orodha. Kwa hiyo Yanga ilikuwa ya 75 katika orodha ambayo ilitengeneza nafasi ya kwanza mpaka 75 ya makundi ya timu yaliyokuwa katika viwango. Yanga ilikuwa 75 katika timu 75. Umeshanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo yenyewe ilikuwa hapo, lakini baada ya kuishiriki kwenye kombe la shirikisho na kufanya vizuri, kuingia makundi ikapanda mpaka nafasi ya 48, sawa. Lakini baada ya kufuzu kwa hatua robo finali, pointi zake zikaongezeka zikawa 10, ikapanda tena mpaka nafasi ya 28. Kwa hiyo kutoka 75 mpaka 28, Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimepanda mno kwa viwango msimu huu kulinganisha na zilipokuwa hapo kabla. Sawa.
Ndio.
Swali lako sasa nakuja, unasema je, ikifuzu kwa hatua nusu finali itakuwa vipi? Hapa kabla sijakujibu moja kwa moja, ni vizuri watazamaji wako kuwakumbusha kama ifuatavyo. CAF utaratibu wao ni kwamba lazima timu iingie hatua ya makundi, kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa, ndo ipate alama. Ikishapata alama ndo inawekwa kwenye viwango.
Ndio.
Zinapatikana vipi hizo alama? Iko hivi, katika kombe la shirikisho timu ikiingia kwenye hatua ya makundi, kabla hata haijaanza michuano inapata alama 0.5 zote zilizoingia makundi. Michuano ikianza sasa ya hatua makundi alafu ikamalizika, ile iliyoshika nafasi ya mkiani ile itabaki na pointi 0.5, ya pili kutoka mkiani inapata pointi 1, ya kwanza na ya pili zinapata pointi 2, kwa sababu ndo zinafuzu kwa hatua ya robo finali.
Mbili. Yes. Ndio.
Hiyo kombe la shirikisho. Sasa mkishazipata hapa, naendelea kuongezea tena. Sasa hapa ndo anaelewa vizuri. Kuna kitu anaita coefficient ranking, kinamba cha kuzidishia baada ya kupata hizo pointi. Kwa sababu msimu ule ambao ndo unaendelea, ukifanya hivyo maana yake umepata pointi yoyote katika zile 1 mpaka 4 nilizozifafanua, unazidisha mara 5 kwa msimu ule husika ili kujua wewe una pointi ngapi.
Ndio.
Kwa hiyo aliyomaliza mkiani kwenye kombe la shirikisho anapata 0.5, unazidisha mara 5 inakuwa 2.5.
Ndio.
Sawa eh? Na hapa tukumbushe, kabla Yanga wakati tunasema nafasi ya 48 kwamba ilikuwa na pointi 2.5, kwa sababu 0.5 unazidisha mara 5 ikawa 2.5, ndio maana ilikuwa 48.
Ndio.
Si ndio? Sasa kwa hiyo unachukua 0.5 mara 5. Iliyomaliza ya pili kutoka mkiani maana yake na pointi 1. 1 mara 5 pointi 5.
Ndio.
Iliyokuwa ya kwanza na ya pili napata pointi 2 2. 2 mara 5 10.
10.
Hizi maana yake zilizofuzu hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. 2 mara 5 10. Yanga hapa ilipo ina pointi 2 Kwa sababu imekuwa ya kwanza, kwa sababu ya kwanza na ya pili yenyewe na US Monastir zimepata pointi 2 2, yani ya kwanza na ya pili kama nilivyokutajia. Sasa kwa sababu ni kwa msimu huu pointi ngapi? Unazidisha mara 5 ina pointi 10. Ndio maana ya 28 hapa tunapozungumza. Sawa?
Ndio.
Lakini hiyo sasa ni katika kombe la shirikisho. Ikiwa kwa ingefanya hivi msimu uliopita uzidishe mara 5, unazidisha mara 4. Ingefanya hivi msimu wa nyuma yake unazidisha mara 3. Msimu wa nyuma yake tena mara 2. Wa nyuma yake tena ambao ni msimu wa 2018 19, timu kama iliingia makundi unazidisha mara 1. Nini unazidisha mara 1? Kile kipointi hicho kipata kutokana na nafasi yake kwenye kundi. Hapa watazamaji wako wanajua amenielewa. Maana yake kimaliza mkiani 0.5 kama ilikuwa mwaka 2018 19, unazidisha mara 5 inakuwa 2.5. Kama ilimaliza mkiani msimu uliofuatia 2019 20, unazidisha mara 2.
Ndio.
Kama msimu wa 20 21 mara 3, kama 21 22 mara 4, 22 23 mara 5.
Mara 5.
Hiyo kombe la shirikisho.
Ndio.
Ligi ya mabingwa barani Afrika utaratibu ni huu huu, isipokuwa tu aliyemaliza mkiani apate 0.5, anapata 1. Kwa hiyo kama ni msimu huu 1 mara 5, ukimaliza mkiani inakuwa pointi 5. Ukimaliza wa pili kutoka mkiani unapata pointi 2. 2 mara 5 inakuwa 10. Ukiqualify kwa robo finali maana yake unapata pointi 3. 3 mara 5 15. Utaratibu huu kama ilikuwa ni msimu uliopita hatuzidishii mara 5.
Ndio.
Wa mkiani itakuwa 1 mara 4, wa pili kutoka mkiani itakuwa 2 mara 4 ambayo ni pointi 8. Wa kwanza na wa pili kwa msimu uliopita tutazidisha 3 mara 4 12. Wa nyuma yake tutazidisha mara 3, wa nyuma yake mara 2. Wa nyuma kabisa msimu wa 5 kuanzia sasa kwenda nyuma ni msimu wa 2018 19 ambao tutazidisha mara 1. Sawa.
Ndio.
Sasa bado ufafanuzi huo, sasa narudi sasa kwenye swali lako. Yanga ikitokea imefuzu hatua nusu fainali, kama nilivyoeleza vizuri hapa ni kwamba robo fainali pointi 2 kwenye kombe la shirikisho, nusu pointi 3, ukiingia fainali pointi 4, ukichukua ubingwa pointi 5.
Ndio.
Ukishapata kizidishio chake kwa msimu huu tunazidisha mara 5. Sawa?
Ndio.
Maana yake ni kwamba Yanga ikiingia nusu fainali kizidishio chake sasa, kwanza pointi itakuwa 3. 3 mara 5 itakuwa pointi 15.
15.
Sio 10 tena. Sasa hivi ina 10 kwa sababu iko robo fainali ambayo ni pointi 2, ukizidisha mara 5 zimekuwa 10. Ndio maana 28. Ikiingia nusu fainali ikapata pointi 3, 3 mara 5 15, itatoka sasa nafasi ya 28. Unajua itakwenda mpaka nafasi ya ngapi? Nafasi ya 20.
Ndio.
Kwa sababu hapa tunapozungumza kwenye viwango vya soka barani Afrika kwa mujibu wa CAF, timu zenye pointi 15 mpaka sasa hivi tunapozungumza ni 2. ASEC Mimosas ina pointi 15 na Kaizer Chiefs ya Ligi Kuu ya Afrika Kusini PSL ina pointi 15. Hizi zote zipo katika nafasi ya 20. Maana yake Yanga ikiingia nusu finali itamove sasa kutoka nafasi ya 28 mpaka nafasi ya 20.
Mpaka nafasi ya 20.
Sisi tushaelewana hapo, kwa sababu itakuwa na pointi 15. Lakini itategemea pia na nyingine zimefanyaje. Umeshanielewa?
Ndio.
Yaani maanake kuna timu hapa sasa ya kwanza mpaka ya 19 nazo zimefanya vipi? Na nyingine zilizokuwa chini ambazo bado zinashiriki hii michuano ya kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa zimefanyaje? Lakini assumptions kwenye makaratasi ni kwamba Yanga ikishafuzu kwa nusu finali itakuwa na pointi 15 kwa sababu yani nilivyoeleza 3 mara 5 15. Kwa hiyo itamove kutoka 28 itakwenda kwenye nafasi 20.
Ndio.
Nadhani imeeleweka vizuri.
Sawa.
Yes.
Wananchi sasa wana jukumu kwamba kuhakikisha kwamba nao wanatembea vifua mbele, kwa maana timu yao ikifanya vizuri
Iki kama unavyosema iki ikifanya vizuri, cha msingi tu wasibweteke kwa kuona kwamba ameshinda mabao mawili ugenini, basi hapa kwa Mkapa hawana kazi ngumu tena, watakuwa tayari washafuzu.
wamepata matokeo, yes.
Hapana, mpaka ichezwe, kwa sababu kama wewe ulishinda ugenini 2-0, mpinzani wako naye anaweza akafanya hivyo hivyo kwako akashinda 2-0.
Kwa kumalizia, kwa taifa napo kuna faida gani hapo?
Kwa taifa iko hivi, haya yote niloeleza haya kwa klabu wanachokifanya kwenye mataifa, huwa wanachukua pointi za klabu za nchi husika wanaziweka kwenye kapu la shirikisho la nchi hiyo ili kujua yenyewe ina pointi ngapi, alafu iangalie kwenye msimamo.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kwamba kwa mfano sasa hivi Tanzania inashika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ligi kuu yake ina pointi 46.5. Zimepatikanaje? Yanga wamechangia pointi 10 kwenye kapu lile mpaka dakika hii hapa tunapozungumza, kwa sababu wameingia robo finali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Ufafanuzi nimeshautoa, tusiwamalizie bando watazamaji wako.
Ndio.
Pointi 10 zimeingia kwenye kapu la ligi kuu Tanzania bara. Simba hapa tunapozungumza wana pointi 35 zimechangiwa kwenye kapu la ligi kuu Tanzania bara. Kwa za Simba 35, za Yanga 10 zinakuwa ngapi? 45.
45.
Namungo wana pointi 1.5 kwa sababu msimu wa 2020-21 waliingia makundi kombe la shirikisho wakamaliza mkiani. Kwa hiyo ina maana walipata 0.5 kwa sababu ni msimu wa tatu kutoka hapa, kwa sababu hapa ni msimu wa 22-23.
Ndio.
Msimu wa 21-22 tunazidishia mara 4, msimu wa 20-21 tunazidisha mara 3.
Mara tatu, yes.
Sasa wao walimaliza mkiani point 0.5. Kumbuka katika kundi lao walikuwa na Pyramids, walikuwa na Nkana, walikuwa na Raja. Walipomaliza mkiani 0.5 tukizidisha mara 3 tunapata 1.5.
Ndio.
1.5 nao unaenda kuweka kwenye kapu la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka kuna za Yanga 10, kuna za Simba 35.
Ndio.
Na Mungu ameleta pointi 1.5.
Inakuwa 46.5.
Taifa letu zina pointi 46.5. Kwa sababu hiyo linashika nafasi ya 7 katika ligi bora barani Afrika. Ligi bora namba 1 ni Botola, ligi kuu ya Morocco, sasa hivi ina pointi 170.
Ndio.
Inayofuatia ligi kuu ya Misri yenyewe ina pointi 157.5. Kutoka Misri inakuja Algeria yenyewe ina pointi 104. Kutoka Algeria inakuja ligi kuu ya Afrika Kusini na pointi 96. Kutoka ligi kuu ya Afrika Kusini inakuja ligi kuu ya Tunisia. Kutoka ligi kuu ya Tunisia unakuja ligi kuu ya Kongo. Kutoka ligi kuu ya Kongo inakuja ligi kuu ya Tanzania bara.
Ni Tanzania, yes.
Lakini ligi kuu ya Kongo ina pointi 54.
Ndio.
Maana yake hizi pointi za Yanga sasa zitakuwa zimeongezeka kwa pointi 5 zaidi. Kwa sababu sasa hivi si Yanga ana pointi 10 imechangia. Ikifuzu nusu finali itakuwa imechangia pointi 15. Maana yake imeongeza pointi 5 zaidi. Kama tuna 46.5 ukijumlisha pointi 5 pindi Yanga ikiingia nusu finali inakuwa pointi 51.5.
Inakuwa 51.5, yes.
Bado tutaendelea kuwa wa saba kwa sababu Kongo waliokuwa juu ya Tanzania wana pointi 54.
Ndio.
Ila sasa itategemea watani wa jadi wa Yanga watafanyaje nao.
Tutakuja kuzungumza hapo Ramadhani Mbwaduke.
Wao wakifanya huko basi wanaongeza kwenye kapu.
Ndio. Sawa.
All in all, au Yanga wanaweza katoka nusu wakaenda zao finali.
Finali.
Wakiingia finali pointi zitakuwa 20 sasa.
Ndio.
Zile hesabu zetu, kwa sababu watakuwa na pointi 4 ukiingia finali. 4 mara 5 20.
4 mara 5 20.
Umeshaelewa? Kwa hiyo 20 tutakuja kuongeza sasa katika 51, yani pointi zitakuwa 20 kwa ufupi. Mchango wa Yanga utakuwa pointi 20.
20 ukichukua na za Simba huku
Maana yake 20 jumlisha za Simba 35 kwa sasa inakuwa 55, jumlisha za Namungo 1.5 inakuwa 56.5, tushaipita Kongo yenye 54.
56.5. Ndio.
Kwa hiyo tutaenda sasa kwenye nafasi ya ngapi? Ya 6.
Basi tuiombee dua tu Yanga Afrika.
Na dua zenye sasa ziende mpaka finali na ubingwa kabisa basi.
Si ndio tuiombee dua.
Poa, itakuwa vizuri zaidi.
Kwani vibaya kuombea dua? Si uzalendo?
No bla bla. Kabisa.
Hatuna bla bla, tunaiombea.
Hakika, yes. Yeah. Yeah.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazila, naamini watazamaji wako watakuwa wameelewa.
Ndio.
Wake vihesabu hesabu wengine kidogo maelezo yake anawasumbua sumbua.
Umekuwa changamoto.
Yeah.
Yes, ni kweli wengine pia tumekimbia hivyo vitu shuleni.
Pole sana.
Asante sana. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data tumezungumza kutokana na Yanga Afrika jinsi anavyoonyesha kiwango bora kweli kweli katika kombe la shirikisho barani Afrika. Je, ikitokea akaingia hatua ya nusu fainali itafaidika nini kwenye kuongeza katika viwango vyake, lakini pia tutafaidika nini kama taifa baada ya Yanga Afrika kuingia hatua ya nusu fainali? Ramadhani Mbwaduke mwamba kweli kweli ametoa ufafanuzi. Mimi naitwa Nicholas John, nikusitu ya kwamba usibanduke, bado tunakwenda tu kidogo break. Tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuzungumza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani huko? Basi endelea kutufuatilia. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.